Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi njema iliyopata neema na kibali machoni pako tena katika siku njema ya Jumanne leo. Uhimidiwe Mungu mwaminifu na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo kwa mkono wako wenye nguvu ambao umetuatamia kwa namna ya kipekee mno usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii kwa sababu rehema zako Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Ndivyo ambavyo Baba tunaziona rehema zako kwa upya kabisa katika siku njema ya leo. Ninalibariki jina lako Bwana kwa ajili ya nafasi hii nzuri uliotupa tukakutumikie. Nami ninaomba pamoja na mpendwa wangu huyu ututakase kwa damu yako Yesu Kristo. Na Bwana wangu, unapoendelea kutufundisha kwa habari ya kukua katika huduma ya uombaji, ninaomba tena leo tunapoenda kujifunza ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko, na Bwana usiache kusema nasi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa Bwana Mungu, ninambariki Mungu kwa neema yake ambayo ameendelea kutupa tukaendelee kutafuta uso wake katikati ya huduma hii. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimeendelea kuuona wema wa Mungu ukitusaidia. Na nilijifunza pamoja nawe, nilijifunza nawe siku ya jana habari ya mtumishi wa Mungu Danieli. Nikakuahidi kwamba tutaendelea kujifunza kanuni ambazo mtumishi wa Mungu Danieli alizitumia katika maombi yake. Hakukata tamaa pamoja na ubizi aliokuwa nao, lakini aliendelea kuomba mara tatu kwa siku. Aliomba. Inawezekana tusiombe mara tatu kwa siku, lakini ninachotaka kujenga kwako ni namna ambavyo Mungu anaweza akaweka msukumo ndani yako uweze kujitoa katika habari ya kufunga na kuomba. Sitaki kukufundisha uombe mara tatu kwa siku, lakini ninataka uone maombi yawe tabia yako, uombe kwa kadiri ya neema ya Mungu iliyo juu yako. Yamkini unaweza ukaomba zaidi ya mara tatu, yamkini ukaomba mara moja, yamkini ukaomba mara mbili, yamkini ukaomba vyovyote vile utakavyoweza, lakini ninataka tu tabia ya uombaji ijengeke ndani yako. Tulijifunza kanuni ya kwanza ambayo unaiona kwa mtumishi wa Mungu Danieli. Aliona maombi kama ni kitu. Kanuni ya kwanza ambayo tuliona kwamba maombi yalikuwa ni kitu cha muhimu sana kwake. Tukaona kanuni ya pili kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba eti yeye yuko busy mno kiasi kwamba hawezi kuomba. Acha niseme kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu ambayo tunaweza tukajifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu Danieli ni kwamba maombi ni chanzo cha nguvu zetu na ulinzi wetu na mafanikio yetu. Hili ni jambo ambalo tunapaswa kujifunza katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Labda nirudi nyuma kidogo, mstari kuanzia mstari wa 11. Anasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo atakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyokuongoza katika jangwa lile kubwa lenye vitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiojua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako, Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Mpendwa mwana wa Mungu, ni jambo lililo wazi kabisa. Maandiko yanasema Mungu ndiye atupaye nguvu, Mungu ndiye atupaye ulinzi, Mungu ndiye atupaye uwezo, Mungu ndiye ambaye huwa anatuinua kutoka mavumbini na kutupandisha juu na kutuketisha pamoja na wakuu. Ni muhimu ukatambua kwamba maombi huachilia nguvu kwa niaba yetu. Bwana Yesu, kwa sababu ya kutambua umuhimu wa maombi, ndiyo maana alitumia muda wa kutosha katika maombi kuliko unavyoweza kufikiria. Ni kweli unaweza ukawa ni mfanyabiashara mkubwa, na inawezekana ukawa unafikiria mawazo ya kijinga kwamba huhitaji kujidhabihu katika mambo ya rohoni kama tunavyoweza tukawa tunahubiri. Kweli unaweza ukawa ni yamkini ni mwanasiasa, unadhani kwamba ulinzi unatoka kwa waganga wa kienyeji. Acha nikuambie ukweli huu, mpendwa mwana wa Mungu, kuna nguvu katika maombi. Kuna nguvu katika maombi huwezi ukaipata kwa mganga wa kienyeji yeyote yule. Kuna nguvu katika maombi huwezi ukaipata kwa wafuga majini awaye yote yule. Hatuhitaji nguvu nyingine yoyote, tunayo nguvu inayopatikana katika maombi. Kuna ulinzi wa kimungu tunapoomba. Biblia inazungumza kipande cha mwisho kabisa kuhusu silaha za kiroho zinazotajwa katika Efeso sura 6. Silaha ya mwisho kabisa kabisa, mstari wa 18, anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Kuna nguvu. Kwa maneno mengine, maombi ni sehemu ya muhimu sana ya ulinzi wetu wa kiroho. Ni sehemu ya muhimu sana ya ulinzi wetu wa kiroho kwenye biashara zetu, kwenye ofisi zetu, juu ya familia zetu, juu ya watoto wetu, juu ya wazazi wetu. Ndio maana huwa siwezi kuacha kwa ajili ya familia, kuomba kwa ajili ya familia. Siwezi kuacha kuomba kwa ajili ya kanisa, kwa sababu ninajua kuna nguvu. Iko nguvu. Iko nguvu tunapoomba kwa ajili ya jambo lolote lile. Mara kadhaa huwa ninaweza kuona wakati mwingine watu huwa wanaogopa kutajirika, kwa sababu huwa wanahofu kwamba ukiwa tajiri kuna nguvu za giza ambazo zitatumwa kwako kukuua. Nimeona mara kadhaa huko vijijini huko watu wanaogopa kujenga nyumba nzuri kwa sababu wanaogopa watauawa wasiweze hata kulala kwenye hizo nyumba nzuri walizojenga. Huhitaji kuwa na hofu. Wewe ni mkurugenzi. Wewe ni mkurugenzi. Wewe ni meneja ofisini kwako. Huhitaji kuogopa nguvu yoyote ndugu. Huhitaji kuogopa. Mungu yupo. Maombi yanaweza kuachilia nguvu ya ulinzi juu yako. Nguvu hiyo huwezi ukaipata mahali popote pale duniani. Nguvu hiyo pekee inapatikana kwenye kiti cha enzi. Watu walitaka kumuua Danieli. Watu wengi walijipanga, mawaziri wengi. Biblia inasema walikuwa kama 120 wasaidizi ambao walikuwa kwenye level ya kawaida ya Danieli. Danieli akawekwa kuwa mkuu wao. Watu zaidi ya 120 walipanga kumuua Danieli. Hawa watu hawakufikiria tu swala la kutaka kumuua Danieli, lakini walipanga kumpoteza kabisa kwenye ramani ya uongozi. Walipanga kumpoteza kabisa kupitia katika nguvu ya maombi. Danieli alilindwa dhidi ya mauaji hayo. Danieli alilindwa dhidi ya hata lile tundu la alilotumiwa kwenye lile shimo ambalo simba walikuwa wamejaa mule. Kwa sababu ya maombi, Mungu aliachilia ulinzi wa kimbingu. Nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu, katika jina la Yesu, huna sababu ya kuogopa. Ninaona simba ambao wametumwa katika maisha yako. Ninawaona simba ambao wamezunguka katika maisha yako wakileta hofu katika maisha yako, lakini ninaona kwa maombi yako ndugu, ninaona kwa nguvu ya maombi yako ukiinuka, ninaona ukisonga mbele kwa sababu ya maombi yako ndugu, ninaona kwa sababu ya maombi yako simba hao wakishikwa makanwa na ukisimama imara katikati ya maisha yako. Huhitaji kuogopa. Huhitaji kuogopa mpendwa wangu. Nguvu ya maombi itaenda kusimama pamoja nawe. Luka sura ya 3 mstari wa 21, Biblia inazungumza kwa habari ya Yesu alivyokuwa amemaliza kubatizwa. Biblia inasema ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, ninaziona mbingu zikifunuka kwa ajili yako. Usisahau hili ndugu, maombi yako yanaenda kuzifungua mbingu kwa ajili ya ulinzi wako. Maombi yako ninaona mbingu zikifunguka kwa ajili ya nyumba yako. Maombi yako ninaona mbingu zikifunguka kwa ajili ya maisha yako ndugu. Maombi yako ninaona baraka za kimbingu zikimwagika juu ya maisha yako kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Usipuuze maombi kwenye maisha yako. Usipuuze maombi mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo. Usipuuze maombi hata siku moja. Iko baraka, iko nguvu kubwa inaachiliwa juu yako. Na mimi ninawaona simba wakisambaratishwa, simba wengi wakiwa wamekuzunguka, lakini Bwana anaenda kuwasambaratisha. Biblia inasema adui wanaweza wakaja kwa njia moja, lakini Bwana atawasambaratisha kwa njia saba. Usiogope sasa mpendwa, usipuuze kuomba, usikate tamaa kuomba. Haijalishi kwamba umekuwa na mambo mengi yakikusonga, lakini ninakuhakikishia katika jina la Yesu Kristo, mkono wa Mungu ulio hodari uko pamoja na wewe. Mkono wa Mungu ulio hodari uko pamoja na wewe, ataenda kukushindia, wala usiogope. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninalibariki jina lako Mungu wa miungu, kwa sababu ya uaminifu wako mkuu ambao Baba umeendelea kutenda katikati ya maisha yetu. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Nami ninakuja mbele zako nikikushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu tunapoenda kukutumikia pamoja naye. Baba, ninaomba ukawe pamoja nasi. Mungu wa neema yote, ninaomba ukatufadhili. Baba, ninaomba ukatusaidie. Hatujui tutakayokumbana nayo siku ya leo. Hatujui simba tutakaokumbana nao katika siku ya leo. Tunachojua iko nguvu yako Mungu ambayo inaenda kushika makano ya kila simba ambaye amejipanga mbele yetu katika siku ya leo. Ninajua kwamba iko nguvu ambayo mbingu zinaenda kufunguka kwa ajili ya biashara zetu. Mbingu zinaenda kufunguka kwa ajili ya kazi zetu. Ninaona Bwana nguvu ikiachiliwa Mungu juu ya mtoto wako huyu, na Bwana utaenda kumtegemeza sasa na mapenzi yako. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee mno. Tunanyenyekea chini ya mkono wako leo hodari, tuongezee imani, tukuamini Mungu na nguvu zako, tukuamini Jehova katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nami ninaibariki Jumanne ya leo, Bwana ukaonekane mbele yetu katika kila jambo tunaloenda kulifanya katika mapenzi yako Baba, likapate kibali machoni pako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu Jumanne leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru, 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.